Tunaweza tukalima mara mbili mahindi kwa sababu ndio mazao tunalima pia. Sasa hayo mahindi na mazao ya chakula yanabadilika kuwa, kwa mfano mwaka jana pamba peke yake imeingiza kwenye mzunguko wa wilaya kwa ile bei ya 1200 kwa wananchi, kwa sababu tulivuna kilo milioni 10, tumeingiza bilioni 13 kwa wananchi. Kwa hiyo Chato karibuni, walioko ndani na walioko nje waje.
Kuzalisha mbegu hapa, tutaweza kusaidia wakulima wetu ambao kwa namna ingine wanalipa gharama ya juu kwa mbegu sababu ya kutokuwa hatuna na eneo ya kuzalishia hapa. Tunaagiza nje na tunalipa gharama ya juu sana. Wizara imeamua ya kwamba itasaidia makampuni kama Kibo Seed, kama sisi sasa tuende tupate eneo kama hapa Mwanza kule nyanda za juu kusini, tupate eneo tutoe hiyo gharama, badala ya kuchukua pengine mbegu paketi moja kwa kilo 2 ya kwa 12,000, anaweza kuchukua kwa kama 9,000 hivi 8,000.
Kwamba tunakuwa karibu na wakulima katika kuelezea huduma ambazo zinatolewa na Bodi ya Pamba hasa kwa wakulima wa pamba. Katika kila wilaya ambayo inalimwa pamba ina mwakilishi wa Bodi ya Pamba kwenye ile wilaya husika. Kwa hiyo ni njia moja wapo ya kujaribu kusogeza huduma kwa karibu zaidi ili kuweza kutoa elimu, lakini pia vile vile Bodi ya Pamba ndio tumekuwa tukiandaa utaratibu mzima wa usambazaji wa pembejeo za pamba ikiwemo kuanzia mbegu pamoja na viuatilifu.